Nikukaribishe sana Rabaone, kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi sio vibaya kama utajiunga kwenye kitufe chekundu hapo chini ili twende sawa, kwa sababu ujasiriamali ndiyo maisha yetu. Leo bwana, tutaenda kutengeneza au tutaenda kujifunza namna ya kuchanganya mkorogo, na huu utakuwa ni mkorogo wa mafuta kwa mafuta. Leo hatutopika, tutaenda kuchanganya vitu ambavyo viko tayari umeenda kununua dukani, alafu nakuja kuvichanganya. Okay, hii biashara bwana ipo kwa muda mrefu sana sana. Mimi nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2003, shangazi yangu mimi alikuwa akiniagiza dukani nikamnunulie sabuni zile za Decoba, Rico, Give, Jaribu, vitu kama hivyo. Alafu anakuja kuvitengeneza vile vitu, kuvitoa kwenye sabuni, kuvileta kwenye mafuta. Na akipaka tu anang'aa vizuri sana. So kwa hiyo mkorogo huko muda mrefu sana. Mimi nimekuwa na uona unatengenezwa kwa muda mrefu sana. Binafsi yangu mimi sipendaji kutengeneza mkorogo wa mafuta kwa mafuta hivi. Hapana, mimi huwa napika. So serikali wanajaribu kupiga piga marufuku hivi vitu, na ni sababu kwamba wanaoitengeneza hivi vitu wanavitengeneza kwa njia ambayo sio sahihi. Yaani wanaacha usahihi, wanaenda kuharibu. Na leo tutaongelea namna kuchanganya hivi vitu kwa njia mbili tofauti. Kwanza, njia ya kwanza itakuwa njia ya biashara na njia ya pili itakuwa kwa wale ambao ni watumiaji binafsi. Kwa sababu hapa kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu anaweza kwenda dukani kununua kitu chake ili apake apendeze, na kuna yule mwingine anaweza kwenda kununua kitu dukani aje kukimodify ili afanye biashara. Na wengi tunaona wanafanya hiyo biashara, wengi tu. Kwa leo tunaenda kutengeneza kwa njia hizo mbili, na tuanze na wale wa binafsi kwanza, kwa sababu kwenye biashara ni mlolongo mrefu sana, natakiwa tutengeneze video nyingine, yani video namba 2 ya hii sasa. Kwenye binafsi ni kwamba kitu ambacho nitakacho kuomba ni kwamba kwanza lazima wewe ambao unatengeneza ujiangalie wewe ngozi yako iko vipi au ni ngozi ya namna gani. Hicho ni kitu cha kwanza unapotaka kuanza kuchanganya mafuta yako. Ukienda dukani utakutana na mafuta ya design tofauti tofauti na ni mengi sana. Kwa hiyo ni swala la wewe kuangalia tu unahitaji ipi ya kutumia, na pia unaweza ukamshaurisha yule muuzaji, lakini kwa bahati mbaya wauzaji wengi hawana elimu na haya mafuta. Sijui kwa nini, sijui hawasomi, na wakati kila kitu kinakuwa kimeandikwa, lakini yeye atakuzia kitu kwa vile anahitaji nini? Anahitaji kufanya biashara. Lakini wangekuwa kwamba wana ile elimu ya kutosha na hivi vitu, kwanza wangekuwa wanafanya biashara nzuri, alafu pia wangekuwa wanasaidia sana watu wanaopata matatizo kuhusiana na hizi biashara wanazoziuza. So pia ukifika dukani utakutana na hivi vitu viko vingi sana, vingi, aina nyingi sana. Lakini leo mimi nina vichache tu hapa, na hivi ni kwa niaba kwamba ya kukuonyesha wewe ambaye unataka kutengeneza upendeze ama utengeneze ufanye biashara. Kwanza nitakuwa na nini? Kwanza nina hii hapa inaitwa Diprosone. Hii Diprosone wengi wanaita imeandikwa yenyewe ni lotion, lakini walio wengi wanaita serum au maji, kitu kama hicho. Lakini hizi zipo za aina tofauti tofauti. Kuna extra pure, extra clear, kuna glutathione extra sijui nini na nini, maji ya Diana, maji ya nini, tunavifahamu hivi vitu. Kwa hiyo ukienda wewe utaangalia ufanye nini, lakini mimi nimechukua hii, nina sababu zangu za kuchukua hii, nitaenda kukuambia hapo baadaye. Pili, nina mafuta. Haya mafuta pia yako mengi, lakini mimi nimechukua coconut oil kwa sababu ndo nilikuwa nayo sasa hivi. Lakini unaweza ukachukua vitamin E, unaweza ukachukua jojoba oil, unaweza ukachukua sijui white oil, glycerin na vitu tofauti tofauti. Kwenye glycerin, kama uko Dar es Salaam, ni sikushauri sana utumie glycerin. Unaweza ukatafuta mafuta mengine ili utumie, kwa sababu ya Dar es Salaam kuna joto kali sana. Kwa hiyo ukitumia pia glycerin ndo yaani unaongeza masababu yale ya mtu kuungua. Kwa hiyo ni sikushauri sana utumie glycerin. Nina hii hapa, hii ni serum ambayo mimi huwa natengeneza ya kwangu mimi, na hii natumiaga maji ya rose water mara nyingi. Hii ni ya kwangu, ni ya maji, kwa hiyo ni maji pia na yenyewe ambayo ninayatengeneza mimi. Nitakuwa nayo pia leo. Kwenye mafuta nina Carolite, wengi tunaifahamu. Nina extra clear ambayo ni ya lemon, alafu nina extra clear nyingine. Pia nina hii hapa Right and Milk Cream. Hii ni ya kwangu mimi ambayo napika mimi. Hii sio madukani. Hii ni ya kwangu ninayopika mimi jikoni. Alafu nitakuwa na bika Au kifaa cha kuchanganyia huu mchanganyo wangu. So kwa vile tumesema tunaanza na watu wa kawaida, matumizi ya kawaida, yani ya mtu binafsi, sio ya biashara. Haijalishi, yani haina haja sana kutumia vyote hivi au kuchanganya vyote hivi. Kama ni wewe, kama ni ya kwako ya wewe binafsi, haina haja sana kutumia vyote hivi. Kwa hiyo utakachokifanya ni nini? Tutatumia aina moja. Tutolee mfano hata hii hapa ambayo ni Carolite. Kitu cha kwanza, watu tunashindwa sana kuwa na makini, na sijui ni kwa vile Watanzania hatuna hali za kusoma, hatupendelei sana kusoma vitu, sijui. Lakini ukinunua hii hapa, wao wenyewe wanakuambia kwamba hii ni krimu ambayo inang'arisha. Imeandikwa hapa, sijui kwa vile ni Kiingereza, ni Kifaransa na nini, lakini imeandikwa hapo kwa Kifaransa kwamba la crème de beauté Carolite est une formule riche en B carotène et vitamine A et E, en fait de rendre votre peau plus claire, couple et saine. Kwa Kifaransa wanasema hivyo. Kwa Kiingereza wanasema kwamba Carolite cream is a formula rich in B carotene and vitamin E. Sorry, and vitamin A and E in order to make your skin light, manageable and scent smooth. Ukisoma hapa maelekezo yapo kila kitu kwa Kiingereza, kwa Kifaransa na hata kwa Kilatini, kwa Kispaniol wanaita. Kwa hiyo unapoenda dukani lazima kwanza usome, unapitia kwanza, unakiangalia. Na kwa kawaida hii krimu tu bila hata kuchanganya kitu chochote, hii yenyewe inang'arisha. Bila kuchanganya kitu chochote, yenyewe tu inang'arisha. Mimi nimekaa na watu ambao walitumia sana hizi, wanatumia sana hizi. Bila tu kuchanganya kitu chochote, hii tu inang'arisha. Lakini wengi tunataka kung'aa kwa haraka, tunataka tung'ae kwa njano, tunataka tung'ae sijui kwa majekunde, sijui kwa nini. Kwa hiyo lazima wengine waongeze vitu ili wawahi aidha kung'aa kwa haraka au wang'ae kwa njano. Sawa? Iko hivyo. Sasa leo mimi nitatumia hii Diprosone, nitatumia na hii. Sasa hii ni milzi 220. Sasa kama ni milzi 220, lazima tujue namna ya kuichanganya na hii hapa Diprosone au na maji mengine yoyote yale, kwa sababu kuna maji mengine pia yanakuwa ni makali sana. Kwa hiyo unapoweka kitu kikali, mfano unachukua hii Carolite alafu unaongezea tena maji mengine makali, kwa hiyo unakuta vitu viwili vikiwa vikali alafu uje kuweka kwenye ngozi, hasa kama mfano ngozi ya uso, lazima utaichoma ile ngozi na ile ngozi inapata maumivu makali. Kwa hiyo ikianza kuvia, ndio ile unakuta kwamba ngozi inaanza kufanya nini, mtu anaanza kuwa mweusi sehemu, mtu anaanza kuwa sijui vipi. Kwa hiyo inatokana na nini? Kwamba hivi vitu ni vikali, kwa hiyo lazima uvichanganye kwenye hali ambayo itakuwa iko sahihi. Na hapa kwa vile ni kwa mtu binafsi, sitaongelea mengi sana ya nini, lakini ngoja nikupe nani ya kwamba hii ni milzi 220. Kama hii ni milzi 220, ukiifungua unakuta imejaa. Sorry, nifungue. Okay, ukifungua unakuta ipo kwenye ujazo huo hapo. Kama ipo kwenye ujazo huo, kwa hiyo tuseme kwamba imejaa. Sawa? Na kama imejaa, tukiongezea kitu kingine hapo itazidi kujaa zaidi. Ndio maana kwa wabiashara, ndio maana unatakiwa tuwe na hii kwamba tutamimina humu alafu tutaanza kutengenezea. Pia nimesahau kumention, lazima uwe na kitu cha kukorogea. Mimi nitakuwa na penseli hapa. Kwa hiyo sasa hii milzi 220, hii hapa ni milzi 30. Kwa hiyo hatuwezi kutumia hii milzi 30 yote, hapana, ni kali. Hapo utaenda kujiumiza. Tutakachokifanya hii milzi, tutachukua milzi 10 tu. Na kama unatumia vichupa hivi, basi unaweza ukachukua baadhi ya yani unabinya hivi alafu unanyunyuzia humo. Yani unaweza mara ya kwanza ukanyunyuzia na mara ya pili ukanyunyuzia. Hapo tayari unakuwa tayari umeshachanganya. Utakachokifanya utakoroga, ukishamimina utakoroga. Yani milzi 10. Chukua milzi 10 tu inafaa kwa hali ile kwamba unataka kama kupata ule ung'aaji wa kawaida kawaida, yani wa taratibu taratibu, mililita 10 inafaa kuliko kuweka chote kizima hiki. Ukiweka chote kizima hiki utaumia. Kwa hiyo weka kidogo. Sawa? Ukishaweka kidogo utachanganya. Wakati huo unazingatia kwamba una mafuta yako, na haya mafuta nimesema kwamba kama ngozi yako inategemeana uangalie ngozi yako iko vipi. Kama ni iko rafu lazima uweke, lakini kama haiko rafu sio lazima kuweka. Kwa hiyo ukishaweka utachanganya, na ukishachanganya tayari inakuwa tayari kwa matumizi. Huyo ni kwa mtu binafsi, zingatia, kwa sababu ukianza kidogo kidogo baadaye unaweza ukazidisha tena kidogo kuliko kwamba unataka kutia kizima kizima hiki. Ndio maana tunaona wengi tunaungua. Kwa hiyo huo ni ushauri wangu mimi kwa wale ambao wanataka kuchanganya mkorogo wa binafsi. Kwa wale ambao wanatengeneza sasa mkorogo wa biashara, tukutane video namba 2.